Eliza mwanangu, hii ajali imeniwazisha sana. Unajua kwa nini? Nimekaa nikawaza. Kwa nini ajali imetokea yani? Na ni kwa nini imetokea kwa staili hiyo? Sio kwamba hata amegongwa na mtu mwingine wala hajagonga gari, ni gari tu yenyewe imeamua kupata ajali. Eti breki zimekufa. Hicho kitu kinawezekana? Mara sijui mafuta sijui yamefanyaje, yani yamechanganywa sijui na kitu gani. Mimi sijaelewa kabisa. Gari nilipewa ikiwa mpya kabisa. Ilifanyiwa service kabla sijaiendesha nikairudisha nyumbani. Mtu wa pili kuiendesha ni Mama Jessica. Hakuna mtu mwingine ameendesha hiyo gari. Sasa imeharibika vipi? Mi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Sijui nini kimefanyika. Ila mi nahisi kuna kitu hakiko sawa. Na Mungu ameniepusha na hii ajali. Mi nadhani hii ajali ilipangwa kwa ajili yangu. Mi nahisi kuna watu hawanipendi. Napata huo wasiwasi. Yaani kutakuwa na mtu alipania iwe ajali. Mama, wala huna haja ya kuongea sana. Mi nachokushauri, nenda kanisani ukatoe shukrani. Mshukuru Mungu kwa kukuepusha na ajali. Hii ajali mama, ilikuwa imepangiwa kwa ajili yako, wala sio mtu mwingine. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo mama, nenda kanisani, katoe shukrani. La sivyo, sijui. Ila pia Mungu wako ni mkubwa sana. Mungu wako unayemtegemea ni mkubwa sana. Endelea kumpambania Mungu wako. Usimwache. Afadhali na wewe umeliona hili mwanangu. Hiyo ni lazima, lazima niende kanisani nikamshukuru Mungu. Bila yeye, sasa hivi ningekuwa marehemu mimi. Ungekuwa unalia tu hapa sasa hivi. Yaani, mi nadhani kuna mtu au watu ambao hawajafurahia mafanikio yangu, hawajafurahia kabisa position niliyoipata kazini. Na siumii kwa sababu ya hii gari imepata ajali, hapana. Ninaumia kwa sababu mama yake Jessica amepoteza maisha kwa ajili yangu. Nimemwazima gari akapoteza nayo maisha. Ninaumia sana sana. Kama ni kweli ni mtu amesababisha hii ajali, namlaani kwa jina la Yesu. Yaani namlaani kabisa asije afanikiwe katika maisha yake yote. Kwa nini watu hawapendi maisha ya watu wengine yaende vizuri? Hivi ni kwa nini lakini? Hakustahili kabisa huyu mama kufa. Ila ya Mungu ni mengi, namwachia Mungu. Sawa mama, ila mimi lazima nichunguze hili swala. Nitatumia sistimu yangu kuangalia mtaani siku ya jana, juzi, vitu gani ambavyo vimefanyika ambavyo havikuwa vya kawaida. Nitachunguza tu, nitawauliza hata na majirani waliokuwa wanatembea barabarani muda huo, ni kitu gani ambacho wamekiona ambacho hakikuwa cha kawaida. Lazima nifuatilie. Nitasaidiana na rafiki yangu Jessica kufuatilia hili swala. Amelia sana jana, amenihuzunisha kweli, kaniambia ataondoka, hataishi tena katika huu mtaa. Na kabla hajaondoka amesema kwamba atafichua mabaya yote yaliyotokea katika huu mtaa. Sasa mimi sijajua ni mabaya gani, lakini nitashirikiana naye kuhakikisha kila kitu kitarudi sawa katika huu mtaa. Sawa mwanangu, ila ninachokuombeni, kuweni makini sana katika hizo kufuatilia kwenu. Maana humjui yule aliyefanya hilo tukio na hujui ni saa ngapi anafanya shughuli zake. Asije akawaona kwamba mnamfuatilia akaanza kuwafanyia na nyie mambo mabaya. Mimi sitaki kabisa kuanza kulia na mimi. Sawa mwanangu, muwe makini. Aisha. Abe, shikamoo bosi. Marahaba Aisha, kuna kitu nataka nikuulize. Wiki iliyopita nilikuambia kwamba kuna baadhi ya application uziweke pembeni, usizilete katika kufanyiwa mchakato. Nadhani utakuwa umezihifadhi, utakuwa hujazichana, si ndio? Ndiyo bosi, nakumbuka uliniambia hicho kitu. Sijazichana bosi, ziko hapa. Afadhali, umefanya jambo la maana. Sasa nakuomba uzilete ofisini kwangu, sawa eh? Sawa bosi, nazileta sasa hivi. Hizi kazi nazo zina changamoto. Sasa bosi si aliniambia nisiweke katika application zinazohitajika. Niziweke pembeni, sio nizitupe. Sasa ningekuwa nishazitupa ingekuwaje? Na watu wataka wangekuwa shapita au ningezichana. Haki ya Mungu, kweli Mungu ananipenda. Kavya nilijua vile nikasema ngoja tu niziweke hapa pembeni. Huwezi jua. Ona sasa, eti anazihitaji. Si ningeenda kuzitoa wapi mimi? Asante sana Mungu. Yaani, nashindwa kuelewa kwa nini Jamila hakutaka huyu binti aweze kufanikiwa katika hizi selection za program. Hivi ni kwa nini huyu binti ana alama zote ambazo tulistahili kwenye uchaguzi wa hawa watu? Yaani ana qualification zote zilizokuwa zinahitajika, lakini Jamila alimnenea maneno mabaya na mimi nikamwamini bila kufanya uchunguzi. Aisee, sijui atakuwa na chuki naye gani, na zitakuwa ni chuki binafsi. Sasa inawezekanaje binti kama huyu anayeperform vizuri awe na mambo kama hayo niliyoambiwa?
Haiwezekani. Itabidi nifanye jambo nikapate kurekebisha yale matokeo na kuposti awamu ya pili ya selection. Huyu binti anastahili kabisa. Tena katika listi ya kwanza yeye ndo angetakiwa awe katika, yani awe wa kwanza kabisa, lakini kuna mtu alikuwa ashaziba ndoto zake. Jamani, kuna walimwengu wana roho mbaya sana. Wewe Jamila, kuna siku maovu yako yote yatafichuka. Sijui utaficha wapi sura yako, sijui yani utajibanza wapi, na wakati huo sitakuwepo katika kukutetea. Na unamaanisha nini kuniambia hivyo? Naona tu najiongelesha hapo, hata sikuelewa unaongelea vitu gani. Wewe endelea kujifanya mwerevu, mjanja sana, ila siku yako ni moja tu, siku ambayo utakapoanguka. Kwa hiyo mi nakupa onyo, acha maovu yako unayoyafanya, acha nakwambia. Bwana wewe, acha kunipigia makelele. Niko kwenye mudi nzuri sana leo. Sasa wewe unataka kuniharibia siku. Halafu acha kufuatilia fuatilia maisha yangu. Yanakuhusu nini? Yaani umekaa tu hapo huna la kufanya, unaanza kunifuatilia. Hayakuhusu. Fanya yako bana wewe. Ya kwako yamekushinda, unaanza kufuatilia ya wengine. Tulia wewe.
Wewe shauri zako, endelea kuwa mkaidi tu, mimi nishakwambia. Sasa endelea, utakapoishia ni huko huko, mimi sitakusaidia, sitakuwepo katika kukusaidia. Sawa, acha mimi nifanye ya kwangu.
Ngoja niangalie rekodi nzima ya siku ya ajali iliyotokea. Nini kilitokea hapa mtaani kwetu, hapa karibu na maeneo ya nyumbani, ambacho kinatilia mashaka. Alafu nitajua namna ya kufanya. Sasa hivi unaendeleaje rafiki yangu? Nimekumisi kwa kweli. Mbona hutoki nje? Usijifungie namna hiyo. Toka nje upate hewa nzuri, usikae tu ndani. Haya nayo yatapita. Eliza rafiki yangu, wewe niache tu. Najisikia tu kukaa ndani. Sitamani kabisa kwenda huko njiani, huko barabarani. Nikiangalia huu mtaa nazidi kuumia. Namkumbuka sana mama yangu. Ila nitaendelea tu kukaa ndani mpaka nitakapojisikia vizuri ndo nitatoka. Yaani sijisikii hamu ya kwenda popote. Niache tu rafiki yangu. Ila nakuonea huruma sana rafiki yangu. Usifanye hivyo. Uje hata nyumbani tupige story. Alafu jana nilikuwa naangalia katika ile system, nikataka niangalie rekodi nzima siku ajali iliyotokea. Sasa cha kushangaza, naona gari ya mamangu pale alipopaki mbele ya nje kwetu pale. Amesimama simama hapo afu anaangalia huku na huku kama kuna mtu anamuona labda ajifiche au nini. Lakini alikuwa karibu kabisa na lile gari jipya la mama. Sijui alikuwa anafanya nini. Nimejaribu kuzoom lakini sijafanikiwa kuona kitu alichofanya. Ila ni Jamila kabisa nimeshuhudia. Ukitaka na wewe unaweza kaangalia. Mimi nimepata wasiwasi sana. Either anaweza akawa amefanya chochote kwenye lile gari, kitu ambacho kimesababishia ile ajali. Mimi sijui yani, namwazia tu vibaya yule mama. Mimi sioni kama ni mtu mzuri. Mimi si nilishakwambia yule mama ana roho mbaya sana. Mimi nahisi ni muuaji. Yaani sio nahisi, atakuwa ni muuaji yule mama. Yaani sijui yukoje, yaani ndio maana simpendi siku zote. Juzi anakuja hapa ananililia kinafiki. Analia, oh, sijui alikuwa rafiki yangu sana, sijui nini. Nikamfukuza, nikamwambia aondoke nyumbani kwangu. Simuhitaji kabisa. Sasa mimi nahisi anaweza kwa namna moja au nyingine akawa anahusika. Ila inabidi tupate ushahidi wa kutosha. Hatuwezi kufanya maamuzi yoyote sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tuendelee tu kuchunguza. Ila mimi nina uhakika kuna kitu alifanya yule mama. Yaani Jamila, Mungu anamuona. Wow, hakika Mungu ni mwema sana. Amesikiza maombi yetu. Jamani, Eliza sijui yuko wapi nimpatie hizi habari njema. Nadhani atafurahi sana. Nina shauku sana ya kumuona. Ngoja nimtafute kwenye simu. Asante sana Mungu. Umejibu maombi yetu. Asante Mwenyezi Mungu.